Imekuwa kwa darubini kuhusiana na ongezeko la dhulma za kijinsia hasa ubakaji, na kisa cha hivi karibuni ni msichana wa miaka 15 kutoka kijiji cha Mwakingali anayedaiwa kubakwa na mjombake. Mshukiwa huyo anadaiwa kumtendea unyama huo nyumbani kwa msichana huyo mara kadhaa huku akitoroka asijulikane aliko. Mwanahabari wetu wa Taita Taveta Hezron Kimari alitembelea familia ya msichana huyo huko Mwakingali na huyu hapa kwa mengi zaidi.
Kaunti ya Taita Taveta ni kaunti ambayo imekuwa ikiangaziwa sana katika visa vya dhuluma za kijinsia kwa wasichana wachanga, na kisa cha hivi karibuni ni msichana mmoja wa miaka 15 katika kijiji cha Mwakingali kuonekana kubakwa anaye na kile ambacho kinasemekana kwamba ni mjombake. Hivi sasa hebu tusikie simulizi za familia hiyo kuhusiana na kisa hichi kutoka Mwakingali.
Mimi nilitoka huko chini kwa kibarua. Nikija nakuta mtoto amelala, namuuliza nini? Ai mama, na mwana tumbo. Wa mwana tumbo. Nikamchukua nikampeleka kule juu dispensary. Haya, akaenda akapatiwa madawa. Alipopatiwa madawa akaja akatumia akapona. Nikarudi tena akaanza tena kuumwa, nikampeleka tena. Nikamwambia sasa mama huyu mpeleke wapi? Mpeleke Moi. Aende apigwe picha. Haya. Ndo juzi sasa tukampeleka Moi, ndio tukaambiwa tumpeleke Mombasa. Ndio tukaenda Mombasa, tukaingia Nairobi Women pale tukaambiwa mashine hakuna. Tukaenda wakatutuma Makadara. Tukaenda Makadara. Tulipofika Makadara tukaambiwa mashine iko lakini imeharibika. Kama mko na pesa muende Jocham ama Aga Khan. Nikamwambia mimi sina chochote. Ikabidi turudi. Utafiti wa pale hospitali walituambia kuwa huyu ametendewa kitendo cha unyama na kizazi kimesukuma. Huyo mtu kwa mpando ukoo ni shemegi. Yeah. Mimi huwa sishindiki nyumbani. Huwa naamka asubuhi nawapikia chai naenda. Niwapikie chai na lunch kabisa, alafu nitoke niende. Jioni ndo narudi.
Sasa kwa vile haoni, akashikiliwa na mtu akaja paka nyumbani kwangu. Alipokuja nyumbani kwangu akamuuliza ni nini? Nyanya, nimepigwa na nani? Na mama. Shida ni nini? Ah, nimemwambia na mwana tumbo hataki kunipatia pesa za dawa. Hiyo tu basketi. Lakini ameketi ile style anaketi nayo, mimi nikamwambia kwani ndio tumbo linakuuma, mbona unakaa hivyo? Akasema mama, nyanya, na mwana tumbo kiuno na hapa mbele. Hivyo tu nya. Hebu nieleze vizuri. Sasa ile hali ya kumchimba, kumuuliza maswali, nikamwambia nyanya, nieleze kila kitu nakupeleka hospitali. Sasa hii sitakuficha, sitakuacha hapa, tunaenda mpaka hospitali. Alivyonieleza kila kitu vile fanya, namba mama, nyanya, mimi kuna mtu anaitwa fulani. Na mama akienda kazini huwa anakuja pale nyumbani.